Inasema, haleluya, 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 haleluya. Nataka niongee kwa ufupi kwa kile ambacho ninakiita kwamba Yesu nioshe miguu yangu. Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jesus, wash my feet, my feet.
Yesu, osha miguu zangu.
Jesus, wash my feet.
Yesu, osha miguu zangu.
Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
We are reading in the book of Genesis chapter number 18,
Tunasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 3.
verses 3 to 5. Then we'll be reading the book of John chapter number 13 verses 2 to 12.
Then kisha tutasoma kitabu cha Yohana mlango wa 13 mstari wa 11 mpaka 12.
Mstari wa pili mpaka 12.
Mstari wa pili hadi 12.
Aha. Kwa haraka sana, kitabu ni Mwanzo mlango wa 18.
Genesis chapter number 18.
Hallelujah. Tutasoma mistari michache, mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, My Lord, he said, if it pleases you,
Ikiwa itakupendeza,
stop here for a while.
simama hapa kwa muda mfupi.
Rest in the shade.
Pumzika katika kivuli
For this tree,
kwa hizi tatu,
the shade of this tree,
katika kivuli cha huu mti,
while water is brought to wash your feet.
wakati maji yako kuosha miguu zako.
And since you are honored your servant,
Na kwa sababu umeheshimiwa mtumishi,
since you have honored your servant
na kwa sababu umeheshimu mtumishi wako, kwa sababu mkutano,
with this visit ya huku kunitembelea,
kwa sababu because you have visited me,
let me prepare some food to refresh before you continue with your journey.
wacha nikaandae chakula, niandae chakula ukitumie before uendelee na safari.
All right, they said,
Akasema ni vyema,
do as you have said.
fanya jinsi ulivyosema.
Baba, katika jina la Yesu, tumelisoma neno lako masikioni pa watu wako. Naomba tupe neema ya kushiriki. Naomba Roho wa ufunuo uchukue nafasi ukafunue neno hili. Na naomba pia uwape watu wako furaha ya kupokea. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini.
Amen.
Kanisa, kwa makofi mazuri tukaribisha wote ambao wanatufuatilia kupitia kwa social medias, wale wa Facebook, wale wanaotufuatilia pia kwa YouTube, na pia wale mnatufuatilia moja kwa moja mkifuatilia through Luhya TV na Sambamba Radio.
Amen.
Mungu wa baraka wabariki kwa jina la Yesu. Mtu na aseme amen.
Amen. Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri tunapokaribisha kuungana pamoja nasi. Wewe unayefuatilia ibada hizi, naomba usikie neno la Mungu, kisha baada ya mwisho wa kipindi,
Amen. Amen. Yes.
wewe unayefuatilia kipindi hiki, naomba usikie neno la Mungu, kisha baadaye nitakuombea kwa jina la Yesu, na ushindi wa Mungu utaonekana kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Mtu nasema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesoma habari kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 18.
You have read a story in the book of Genesis chapter number 8.
Biblia inasema kwamba na Mungu akamtembelea Ibrahimu wakati wa jua kupunga.
God visited Abraham in the evening.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mungu akamtembelea Ibrahimu.
God visited Abraham.
Abrahamu amekaa, akaona watu watatu wanamjia, wanakuja upande wake.
Abraham was seated. He saw people they coming to him. Coming to him.
Walionekana watu wa kawaida, kumbe hawakuwa watu wa kawaida.
As well as normal people. People of normal people.
Kumbe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wamemtembelea.
With God of the Spirit, God the Holy Spirit visited.
Ninakuombea leo kwa rehema za Bwana, Mungu na akutembelee, Mungu na akutembelee.
Pray today. Visit you.
Lako Mungu na akutembelee kwa jina la Yesu.
Your help will visit you in Jesus' name.
Natangaza leo iwe ni siku ya mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako.
I declare today, this is a day to visit you in your life.
Jina la Bwana litukuzwe.
In the name of the Lord.
Narudia tena, naomba siku ya leo iwe ni siku ya mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako.
I repeat, today, be a day of God in your life.
Mtu aseme amen.
Amen.
Bible inasema kwamba watu watatu wakamtembelea akiwa amekaa nje.
The Bible says 3 people visited him. He was seated outside.
Alipoinua macho yake akaona watu watatu wanamjia.
When he raised up his eyes, he saw 3 people coming to him.
Bible inasema kwamba akapiga mbio akawaendea, akawakaribisha, akawaambia msipite, bali njooni mkapate kuingia, mkae chini ya mti, chini ya kimvuli, niandae kitu, niandae maji angalau ya kunawa miguu, nikapate kuwaletea.
The Bible says that he says to run. He went to them. He gave them. He said, don't pass, but come. I enter the house. Come and sit under the tree, under the shade. I prepare something. I prepare water that you can wash your feet. I can bring to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
In the name of the Lord.
Naanza na kusema kitendo cha kuosha miguu.
I said that the act of washing the feet.
Hallelujah.
Amen.
In the Bible, washing of feet symbolizes humility, unyenyekevu.
Katika Biblia, kusafisha miguu inaashiria humbleness.
Hallelujah.
Amen.
In the Bible, washing of feet symbolizes humility, servant leadership.
Katika Biblia, kusafisha miguu inaonyesha kunyenyekea katika uongozi,
Inaonyesha utumishi,
inaonyesha kunyenyekea kwa utumishi.
uongozi wa utumishi,
In servantship and leadership.
servant leadership, uongozi wa utumishi.
Servant leadership.
Inamaanisha nini?
What does huashiria uongozi?
Servant leadership inamaanisha kiongozi anayetumika, kiongozi anayeongoza kwa mfano.
A leader who serves, a leader who leads as an example.
Paul anatuambia follow me as I follow Christ.
The Bible says, nifate. Vile namfuata Kristo.
Jambo la kwanza, Paul is following Christ.
The first point, Paulo alikuwa anamfuata Yesu.
Na anaambia wengine mnifate napomfuata Kristo.
He tells others, follow me as I follow Christ.
Paul aambie watu wamfuate Yesu, anaambia wamfuate yeye anavyofuata Kristo.
Paul does not tell people to follow Jesus. He said, follow me as I follow Christ.
Ndio mfano mzuri wa kiongozi.
It's a good indication of a leader, a good servant leader, a good leader,
Kiongozi mtumishi, kiongozi mtumishi ni mtu ambaye anafanya kwa matendo, anaongoza kwa matendo.
someone who does by action. He leads by actions.
Akisema twende ushirika
When he says, let us go to fellowship, at 9,
saa 3, saa 3 nampata kwenye ushirika.
at 9 he will be in the fellowship.
Huyo ni kiongozi.
Is that a leader?
Haleluya.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Lakini kuna ile anasema twende ushirika on Tuesday
That is the one who says, let us go to fellowship. It's on Jumanne
saa 3.
at 9 a.m.
Mtaenda mtafika, kiongozi mwenyewe hayuko.
You will reach there, the leaders will not be there.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo sio servant leadership.
Hiyo sio uongozi, that's not leadership.
Bwana asifiwe. Unajua kuna unyapara.
There is that someone who's controlling, supervisor.
Angalia, wana wa Israeli wakiwa Misri, kulikuwa na wale waangalizi wao.
We had supervisors.
Sasa kiongozi mtumishi sio supervisor.
A leader servant is not a supervisor.
Supervisor ni yule anayeangalia kazi inavyofanyika,
A supervisor looks at how the work is done
akitoa kazi makosa.
and corrects the work.
Lakini yule kiongozi mtenda kazi, yeye hufanya kazi.
But a leader servant works.
Akisema twende tufate maji, hata yeye anabeba kibuyu cha maji.
Go, let us go. Even he carries the bowl of water.
Akisema tufate kuni, hata yeye mwenyewe ana panga la kukata.
He said to go to even
Haleluya!
Amen.
Naomba kuanzia leo Mungu akugeuze, usiwe mtenda kazi tu na usiwe kiongozi tu.
Pray today. God to change. Servant, a leader.
Mahali popote ambapo utakuwa, lead by example, lead while others follows.
What I will be. Uongoze kwa mfano. Uongoze wengine akifanya.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Jina Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Mtu aseme amen.
Amen.
Inaashiria
What does it show?
kule kuosha kwa maji kunaashiria.
Washing of the feet shows that
Nimesema jambo la kwanza ni nini?
the first point is that you lead.
Ni nini? Humility, unyenyekevu.
Humility. Yani unanyenyekea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni unyenyekevu.
It shows humility.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yani kuonyesha serving another person.
Unatumikia mtu mwingine
Inaonyesha kwamba umenyenyekea.
when you are humble.
Ndio mtumikie.
You must serve when you are humble.
Lakini mkiona mko level moja, nyinyi wote ni masters, hakuna yule atatumikia mwingine.
When you are at the same level, you are all leaders. No one will serve the other.
Lakini niulize swali, kwa waliokaa mezani, anayekuja na maji akiwaosha wengine mikono
Let me ask you, when you are at the table, when you come, the one who comes with water wash.
na yule anayeoshwa, nani mkubwa? Anayeoshwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Na yule anayeosha huyo ni mtendakazi.
Amen. And that's one who washes is a servant.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
So Yesu anataka wote, tusiwe sisi ndio boss.
Jesus wants us all. We should not be bosses.
Anataka aone humility ndani yetu, unyenyekevu ndani yetu.
He wants to see humbleness in us. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Sio kama tunapatana kufikia pale. Sio kama tunapatana. Tunaelewana.
Are you getting something?
Hallelujah.
Amen.
Nikasema ni utumishi, ni uongozi wa utumishi.
It's a leadership servant.
Wacha niseme mojawapo ya viongozi, kiongozi mtumishi ambaye aliguza ulimwengu
One of the servant leader who touched the world.
ni mheshimiwa hayati Rais aliyefariki wa Tanzania, Rais Magufuli. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Yeye angekuja Kakamega kwenye ofisi, angeenda ofisi, kwa mfano Kakamega ofisi kubwa ni ofisi ya nani?
Him come first into the office, your governor.
Ya governor. Apart from angekuja kwa ofisi ya governor, pia angeenda kwa ofisi kuu Kakamega ya central government. Iko kwa PC huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Angeangalia utendaji. Baada ya kumaliza angeenda msafara wake hadi angerectify kile kinatakikana ofisini. Bwana asifiwe. Kuna ofisi moja akaenda akasema, jamani mimi ni mteja nataka mnihudumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu jambo la pili, angeenda sokoni. Alafu ambie wananchi wa kawaida, kero lenu ni nini? Nini kero lenu? Alafu aanze kusema jamani shida yetu ni hii na hii na hii na hii na hii. Alafu anasema naagiza sasa hivi OSS serikali yangu wahusika wafanye the necessary.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Servant leadership
Servant leader, utumishi kwa uongozi
is a leadership whereby
ni uongozi ambapo
a servant, I mean a leader, leads by examples.
kiongozi anaongoza kwa mfano.
A leader does not dictate.
Kiongozi huwa
Amrishi.
amrishi kila wakati.
Bwana asifiwe. Anasema tufanye hivi, maana tayari anafanya.
He says, let us do this. Because even he said do it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Symbolizes unity, servant leadership and spiritual cleansing.
Inaonyesha umoja na uongozi wa kiroho.
Spiritual cleansing, utakaso wa kiroho.
Spiritual cleansing inamaanisha Amen.
Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba leo kwa jina la Yesu, through the washing of feet,
I pray today in Jesus' name, kupitia kwa kuoshwa kwa miguu,
Mungu akufanyie spiritual cleansing.
Mungu na akutakase.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu na afanye nini?
God to cleanse you.
Unajua ni kizazi hiki ndio kinaishi maisha ambayo watu wanajifanya kwamba ni watakatifu sana, hawana dhambi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi kuna wakati kwenda na bibi kanisani.
He went with his grandmother in the church.
Lakini kanisa lao lilikuwa tofauti.
But their church was different.
Ilikuwa ni ile, unajua kanisa la Israeli.
The Church of Israel.
Jifunga kitambaa.
You have a scarf on your head.
Wanaenda pale mlangoni.
You got the door.
Wanaanza kutubu.
You start repenting.
Wakiangalia mahali wametoka.
Looking from where you came from.
Yaani wanatubu wakiamini kwamba hata hiyo dhambi pia inakemewa inaenda nje, haingii nayo kanisani.
They repent believing that the sin is going outside, not coming to the church.
Sasa atapiga piga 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 mguu 30 minutes.
He could touch the feet down.
For 30 minutes.
Yuko mlangoni anagonga mguu.
Just at the door before he enters the church.
Baadaye ndiye aingie. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mbona anafanya hayo yote?
Why was he doing that?
Anatafuta rehema kwa Mungu.
She's looking for mercy from God, to cleanse from God, looking for forgiveness from God.
Anatafuta utakaso. Anatafuta msamaha. Kanisa la leo, toba ilienda wapi?
The church today, where did repentance go?
Huu ndio wakati natupasa turudi msalabani.
This is the time we have to repent. We have to go back to the cross.
Bible inasema kwamba rudi kwenye njia panda, crossroad.
The Bible says that go to the on the cross, on the crossroad.
Hallelujah.
Amen.
Utafute njia ya kale na hiyo uifate.
Look for the way there and follow that way.
Leo tunarudi kwenye njia panda, tutafute njia ya kale tuanze kuifuata.
Today, put on the crossroad. To follow that way.
Jina la Bwana litukuzwe.
Jesus' name.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Genesis, mali tumesoma, tunaona Abraham, jambo la kwanza anaambia wageni wake kwamba kaeni chini ya mti.
Kitabu cha Mwanzo, where we have read, we see Abraham. The first point, he's telling his visitors, sit under the tree.
Anawapatia mahali pa kukaa, ishara ya kuwakaribisha.
He gives them where to sit. And gives them welcome them.
Jambo la pili, anawaambia niwaletee maji ya kunawa miguu.
The second point, he tells them, let me bring you water to wash your feet.
Mbona hapo zamani kila mtu angeingia angepewa maji ya kunawa miguu?
Why did that? In the old times, when someone came, they could wash feet.
Tunaelewa wote kwamba Israel iko jangwani, na jangwa kuna vumbi, jangwa hakuna udongo mzuri.
Israel is in the wilderness. In the wilderness, there is no good soil in the wilderness.
Kwa hivyo watu wengi wakati ule walikuwa wanatembea kwa miguu.
Most people are walking on foot.
Kwa wakitembea kwa miguu na ni jangwa, vumbi ni nyingi.
When walking on foot, into the wilderness, they had a lot of darkness.
Kwa hivyo ishara ya kuonyesha kwamba umemkaribisha mtu,
They indicate to indicate that you have welcomed someone,
unampa maji ananawa.
you give him water to wash the feet.
So kunawa miguu ni ishara ya ukarimu.
Washing of the feet is an indication that of ampleness,
No, ukarimu.
love,
Bwana asifiwe. Ukarimu sio kindness.
kindness,
Sio kindness. Tafuteni, tafuteni, tafuteni.
at generosity.
Yes.
Yes.
Mpe makofi. Kumbe kuna wasome kwenye nyumba. Hallelujah.
Amen.
Ukarimu ni ishara ya ukarimu, kuonyesha kwamba umemkaribisha mtu, unampa maji.
Generosity. It's an indication of generosity. Because I welcome someone, you give him water.
Hallelujah.
Amen.
Hisi kwamba umekaribishwa. Hallelujah. Mpe mtu high five, mwambie hisi umekaribishwa.
Amen. You have been welcomed.
Umekaribishwa.
Welcomed.
Umekaribishwa kwa jina la Yesu.
Welcomed. In Jesus' name.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni ishara ya ukarimu.
The indication of generosity,
Kwenye kitabu mali tumesoma kitabu cha Mwanzo
where we have read in the book of Genesis,
4,
verse 4,
akawaambia niwaletee maji ya kuosha miguu.
he told them, let me bring water to wash your feet.
So washing of feet
Kunawisha miguu
was fundamental culture.
ilikuwa ni tamaduni
Ilikuwa ni kama act of hospitality,
kupitia kwa
ukarimu,
ukarimu,
service and refreshment,
utendakazi na kusherehekea, kuburudisha.
kuburudisha, kuburudisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni mtu anaona kama anaburudika.
Someone see that he's refreshed.
Kwa hivyo ilikuwa ni kitendo, ni kama unaonyesha, yani unamhudumia mtu.
You are when serving someone, you are so generous.
Jambo la kwanza ukarimu. Jambo la pili inaonyesha huduma.
It shows you serving.
Unahudumia, unafanya huduma.
You are serving someone.
Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya.
Amen.
Kanisa, wakati umefika, masaa yamefika, turudi kwenye huduma, turudi tutumike.
Church, there is this time has reached. Let us go back into service.
Napoongea kuhusu huduma, watu wanadhania kuhubiri.
When you speak about service, people think about preaching.
Simaongei kuhusu kuhubiri, ile service, kuona kwamba mwingine ni bora kuliko wewe.
It's not preaching. Kule huduma. You see someone to be special than you.
Nikimwona yeye ni bora kuliko mimi, nitakuwa na ule moyo wa kumtumikia.
When I see someone special than me, I will be upset that out of service.
Hiyo hali ya kuona mwingine kwamba ni bora kukushinda.
That is someone special than I.
Jina la Bwana itukuzwe.
Amen.
Kanisa la leo, kila mtu anataka kujua na kuwa bora.
In this today's church, so someone To be so special.
Lakini hataki kuona mwenzake kuwa bora.
Not want to see someone who is special.
Lakini huo sio Ukristo.
That's not Christianity.
Ukristo ni kumwona mwenzako kuwa bora kukushinda.
Christianity someone special than you.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliyekaa naye ni bora kukushinda.
Whom you have seated with is special than you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona kuna shida kanisani leo?
Why do you have problems in the church today?
Mbona kuna masengenyo kanisani?
Why do you have gossip in church today?
Mbona kuna vita kanisani?
Why do you have war in church today?
Mbona kuna chuki kanisani?
Why do you have enmity in the church today?
Mbona kuna fitina kanisani?
Why do you have gossip in church today?
Fitina ziko na chuki kwa sababu kila mtu anaona kwamba yeye ni bora, lakini wengine sio bora.
You have got gossip in church because people are special, others are special.
Lakini ukimwona mwenzako bora kukushinda wewe, hautamsengenya, hautamtenda mabaya, hautamwonea baya,
Special than you, you won't gossip him. You won't do what you won't enemy him.
utamhudumia.
You will serve him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Turudi kwenye kanisa la kwanza.
Let's go back to the old church.
Kwa sababu ya moyo wa huduma na moyo wa ukarimu, kanisa la kwanza watu waliuza vitu vyao wakaleta pesa kanisani.
Because the church of serving and the heart of generosity. The first church, people sold their things. They bring money to the church.
Hawakuletea pastor, walileta kanisani ndio yale mahitaji yaliyopo yatimizwe.
They didn't bring to the pastor. They brought on the altar so that the people could.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo haiko hivyo, kwa sababu ukarimu haupo.
But today, it's not like that. Because they don't have generosity.
Ile roho ya kuhudumia wengine haipo.
The serving road is the heart is not in us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Naomba kwa rehema za Mungu, Mungu atujalie neema tukarejeshe msingi wa kanisa.
I pray that mercy of God, God to give us grace. Look another definition of the church.
Haleluya.
Amen.
Ule msingi wa umoja, ule msingi wa kuhudumiana.
Foundation of unity. Foundation of serving, servanthood.
Sauti yetu ilikuwa vizuri mpaka mlipoguza mkaikorofisha. Nataka irudi vile ilivyokuwa mara ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako, sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Jina lako litukuzwe.
In the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tusogee kidogo.
Let us move.
Haleluya. Tusogee kidogo tu. Mtu aseme amen.
Amen.
Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 13, mstari tasoma mstari kuanzia mstari wa 3.
John chapter 13, as from verse 3.
Pastor Linda, tusomee haraka haraka. Yesu hali akijua kwamba Baba amempa vyote mikononi mwake. Haleluya. Yesu ana vyote. Nasema Yesu ana vyote.
Jesus owns everything.
Nasema Baba amempa Yesu vyote.
Jesus owns everything.
Hakuna kitu ambacho unahitaji ambacho Yesu hana.
There's nothing that you need. Jesus, there's nothing that you want that Jesus does not have.
Nasema hakuna kitu unachohitaji ambacho Yesu hana. Yesu ana vyote.
Jesus has everything.
Yesu ana vyote.
Jesus owns everything.
Unapomtumikia, unapomwabudu, unapojitolea kwake, elewa kwamba ana vyote.
When you serve him, when you worship him, when you give yourself and he has everything.
Haleluya.
Amen.
Shetani ndiye hana, lakini Yesu anavyo.
The devil does not have. Jesus has everything.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yesu akijua kwamba Mungu amempa vyote, jambo la pili, yeye sio wa dunia, ametoka kwa Mungu.
Amen.
Naye pia anakwenda kwa Mungu. Ashas, mnisaidie. Kama watu wamekunywa uji wote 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 waingie ndani. Alafu ni tabia mbaya kupata mtoto ambaye yuko grade 4, 5, 6 yuko nje. Watu kama mnachapa viboko waingie ndani wakilia na mimi niongezee. Ashas, mnisaidie na ufanye. Nataka nione mtoto akilia akiingia. Aha, tuendelee. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akachukua kitambaa, akajifunga kiunoni. Aha. Kisha akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu yao. Kutawadha ni kitendo cha kuosha mikono na miguu. Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Endelea. Na kutawadha mara nyingi ndugu zetu Waislamu wanafanya mpaka leo. Hawa wanapoenda msikitini wanatawadha kwanza ndio waingie msikitini. Aha, tuendelee. Na kufuta miguu yao kwa kile kitambaa alichokuwa nacho. Aha. Ehe. Ehe. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, Aha. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bible inasema kwamba Yesu akademonstrate
The Bible says that Jesus showed
humility,
generosity,
humility,
unyenyekevu,
ukarimu. No, nani, unyenyekevu. Humility,
unyenyekevu,
hospitality, ukarimu.
unyenyekevu na ukarimu.
Alafu akaonyesha huduma na pia akaonyesha leadership service.
Then he showed servanthood. Akaonyesha kutumika na kufanya kazi.
Jina Bwana, kuwa kiongozi afanyaye kazi, kuwa kiongozi mfanya kazi.
Amen. Being a leader who serves.
Lakini leo ni viongozi ambao ni boss.
We have got leaders who are bosses.
Lakini Yesu naye kiongozi mfanya kazi.
Jesus was a leader who was serving.
Nataka roho ya Yesu ituingie kila mahali tutakuwa, uwe nyumbani, uwe sokoni, uwe popote pale, kuwa kiongozi mfanya kazi.
The of Jesus to you. To home, to business, be a leader who works.
Haleluya, inakuwa ya baraka.
Amen. You be blessed.
Punga mkono wako hewani, sema asante Yesu, nalibariki jina lako.
Say thank you, Jesus. I bless you.
Yesu akademonstrate.
Jesus demonstrated.
Haleluya, akaonyesha humility.
Amen. Jesus showed unyenyekevu.
Unatokea na nini?
He comes by.
Yeye akiwa ametoka mbinguni, akiwa yeye ndio mkuu, yeye ndio Bwana, na akademonstrate, akavua mavazi yake akaanza kuwaosha.
Yes, he was from heaven. He was a leader. He was God. He cleaned his feet.
Hiyo ni humility.
Hiyo ni unyenyekevu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza kanisa, unyenyekevu sio utumwa,
Listen, church. Humility is not
sio utumwa.
slavehood.
Mnaweza nitengenezea tu sauti iwe sawa. First service sauti imekuwa sawa. Ni wapi mmeguza mkaharibu? Najua nyinyi mnacheza, nyinyi hamuelewi vitu vingine. Bwana asifiwe.
Amen.
On Friday nimesimama for hours. Bwana asifiwe.
Amen.
On Friday nimesimama kwa masaa. Nimepewa microphone saa 5. Nimehand over microphone saa 9. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa mlimani hapa Kabrengo. Tulikuwa tunahubiri usiku kwenye mkesha. Bwana asifiwe. Na mambo makubwa sana yakafanyika.
Amen.
Mambo makubwa sana yakafanyika.
Amen.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Hapa tu ndio wakati mwingine watu hawaelewi. Mtu aseme amen.
Amen.
Mambo makubwa yakafanyika.
Great things happen.
Watu wakafunguliwa usiku.
People are delivered at night.
Watu wakapona usiku.
People are healed at night.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina Bwana lipewe utukufu.
Amen.
Watu wakapokea vipawa, karama usiku.
People received gifts at night.
Wengine wanajazwa na Roho Mtakatifu.
Others were filled by the Holy Spirit.
Mtu aseme amen.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa neema aliyoachilia.
I thank God because of the grace that he left.
Ile sana hand over microphone,
When he handed over the microphone,
ikawa kuna kitu nitengeneze kwa kuandika huo usiku.
he was to make something by writing that night.
Alafu pia tujiandae kwanza kurudi tena Kakamega
To pray, then coming back to Kakamega.
asubuhi mapema.
Early in the morning.
Ile sana toka nje.
When he was coming out, before he came out, people left before him.
Kabla mimi nitoke, kuna watu walitoka mbele yangu. Nikadhani wameenda kulala.
He thought that they have gone to sleep.
Kumbe ilikuwa ni timu ya wachungaji.
Because they were a team of pastors.
Wameenda kuningojea.
They are waiting for him.
Nilipotoka na nikaona watu wamenifungia njia.
When he came out, and people had blocked the route, the way.
Ile tunataka ni namba yako, namba yako, namba yako.
We need your phone number. We need your contact.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu aseme amen. Na nashukuru Mungu.
Amen.
Neema Mungu aliachilia neema kubwa na mambo makubwa yakafanyika.
Thank God. God has left. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Na ibaki hivyo, uikorofishe tena. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akademonstrate.
Amen. Yesu
Akaonyesha.
alionyesha.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na akasema hivi, kama mimi nimefanya hivi, hata nyinyi mfanye hivyo.
He said this, because I've done this, even you do it.
Anamaanisha nini? Wewe Kristo, wewe uliokoka, jambo la kwanza, haleluya, uwe mnyenyekevu, usiwe na kiburi.
What I as a Christian, you have said the first point. Amen. Be humble. Don't be rude.
Kiburi huja kabla ya mtu kuanguka, lakini wanyenyekevu Mungu wainua.
Pride comes before someone falls. When you're humble, God raises them.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jambo la pili, kama Mkristo, haleluya, kuwa mtu mkarimu.
Second point, as a Christian, amen, be someone who is humble.
Mkarimu.
Hospitality. Uwe na ukarimu ndani yako.
Practice hospitality within you.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe mtu mkarimu.
Be someone who has his hospitality.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kuna watu hapa hata ukienda kwa ubishe wakujua, ambie naomba maji ya kunywa, na kuambia hapa hakuna. Hujaona mito mahali.
There are people who can't even give you water to drink.
Anakuambia hizo nyumba zote umetembea, umeona tu uje hapa kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Si watu wanafanya hivyo. Bwana si watu wanafanya hivyo.
Amen.
Alafu wewe ni Mkristo kanisani.
You are a Christian in the church.
Hata maji ya kunywa peke yake hauwezi kupatia mpitaji anayepita.
You can't give someone water to drink.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tuwe wakarimu.
Let us be voluntary.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine ni kwamba kama Wakristo tuwe na utu.
Another point. As a Christian, let us have that.
Tuwe na utu wa kutumikia wengine.
Let us have that heart of serving others.
Tunapoona bora kutuliko sisi.
Let us have that, we see them special than us.
Halafu jambo lingine tena.
Another point.
Jambo lingine tena.
Another point.
Yafaa.
We are.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwamba kila wakati make sure kwamba maisha yako ni masafi.
Every time, hakikisha your life is, you live a holy life.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa nataka niingie nikisema hivi. Nataka niseme hivi.
You want to say this?
Yesu akafanya hivyo kwa kuonyesha hayo.
Jesus did this to show this,
Alafu pia akaonyesha jambo lingine.
to show another thing.
Hallelujah.
Amen.
Akaonyesha jambo lingine.
He showed another thing.
Akawa ni kama anaosha miguu yao.
Because of washing their feet.
Kuosha miguu yao ni kuosha njia zako, kuosha mapito yako.
Washing their feet. Wash the way.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Sema leo njia zangu, mapito yangu yataoshwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Today, way, way,
Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema kwamba alipofika kwa Peter,
The Bible says that when he reached to Peter,
Peter akasema mimi hawezi kuniosha.
Peter said, you can't wash my feet.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu akasema kama sitakuosha
Jesus said, if I not wash you, you don't have a portion in this ministry.
hauna sehemu kwenye huduma hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alimaanisha nini?
What did Jesus mean?
Kama hautakuwa mkarimu,
If you will not have generosity, if not humble,
hautakuwa mkarimu, hautakuwa mkarimu alafu mnyenyekevu,
if you not have, you will not be generous and humble,
alafu kama hautakuwa hautakuwa kiongozi mfanyakazi,
and if you not have, be a leader who serves,
hauna sehemu katika huduma yake.
you don't have a portion in my ministry.
Kwa hivyo lazima ili kwamba utumike,
For you to serve,
lazima uwe na hivyo viegezo,
you should have all those points.
na Mungu wa baraka atakubariki kwa jina la Yesu Kristo.
And God will bless you. In the name of Jesus, I want to read, then we pray.
Nataka nisome maandiko alafu tuombe. Yohana mlango wa 9, nasoma mstari wa 6 hadi 7.
John chapter 9, verses 6 and 7.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
George, uko tayari? Uko tayari? Tasaidiana na nani?
Biblia inasema alipokwisha kusema hayo,
Ningeomba you just hand over the Bible na microphone, alafu nataka nisaidie nipate maji hapa na hizo nani. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah.
John chapter 9 verse 6. Biblia inasema
6 and 7.
alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale matope,
Aha. Aha. Akafanya tope kwa yale mate,
kwa yale mate, akampaka kipofu
akampaka kipofu.
tope za macho,
Aha.
akamwambia, nenda akanawe katika birika ya Siloamu,
Akamwambiaje? Nenda ukanawe katika birika la Siloamu.
maana yake aliyetumwa.
Ehe. Aliyetumwa.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Aha. Akanawa, Amen. Nauliza, is it must tumia hiyo microphone? Mbona usitumie kamba? Peana hiyo. Usipeane microphone yako, tumia microphone yako. Kama huwezi tumia ya kamba, asome na mdomo mkavu.
Haleluya.
Amen.
Bible inasema huu ni wakati ambapo Yesu ameona kipofu ambaye amekaa tokea azaliwa hajawahi kuona.
The Bible says that this is the time that Jesus was him. He has blind in life.
Unajua kuna vipofu wengine ambao walizaliwa wanaona, lakini katika njia ya maisha, haleluya, katika njia ya maisha wakawa vipofu, wakawa waoni.
They have got other blind people. They are born upon the life, the way of life, them blind, didn't see.
Lakini huyo ambaye tunasoma habari zake ni yule ambaye alikuwa kipofu kuzaliwa.
But this was he was born blind.
Bible inasema kwamba Yesu akamuona.
The Bible says that Jesus saw him.
Yesu akataka kumsaidia, akataka kumponya.
He want to help him. He want to heal him.
Bible inasema kwamba akatema mate, akatengeneza tope, kisha baadaye akachukua tope akalipaka kwenye macho, akalipaka kwenye uso wake, kisha baadaye akamtuma, akamwambia kwamba nenda unawe, unapoenda kunawa wewe utaweza kupona.
The Bible says that he put back down the soil, after took that soil, the eyes, and said him, go and wash, wash, and be healed.
Natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, haleluya.
Not today, in the name of Jesus.
Mtu aseme amen.
Amen. Amen.
Najua kwenye maisha haya, kwenye maisha haya kuna matope watu wamekupaka, kuna matope umepakwa kwenye nguo zako, kuna matope watu wamekupaka kule kazini, kuna matope umepakwa.
So you are in this life, in this life, but soil, so I got you, soil, wash, your clothes, soil, soil of you, soil.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwenye familia, mtu aseme amen.
The family. Amen.
Inawezekana kwamba kuna matope wanadamu wamekupaka.
Your man.
Jina la Bwana litukuzwe. Mtu aseme amen.
Amen.
Sema leo naenda kunawa na nitaona.
Hey, come to work and see.
Mtu aseme amen.
Amen.
Akamwambia kwamba nenda, nenda unawe kwenye birika.
He told him, go, go, go and wash in that kettle.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kumbe kuna uponyaji ambao unakuja kwenye maisha ya mtu baada ya maji kukuguza ama we kuguza maji.
There is healing. It's coming to someone's life after water touching you or you touching water.
Bible inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza kwamba Naamani alikuwa mtu tajiri, alikuwa ni komanda wa jeshi la Syria, lakini alikuwa na ukoma na pesa zake hakupona.
The Bible says in the book of 2 Kings, chapter 5, verse 1, Naaman was a rich person. The army was the king, but he had leprosy. The man could not heal.
Alienda hospitalini hakupona.
He was also not healed.
Alipojia nabii, nabii akasema kwamba nenda ukajichovye mara 7 kwenye mto Yordani nawe utapona.
When he came to the prophet, the prophet said that, go, 7 times in the river Jordan, be healed.
Unapoyagusa maji leo, natangaza uponyaji, uponyaji wa maisha yako, uponyaji wa mwili wako, uponyaji wa biashara, uponyaji wa ndoa, uponyaji juu ya mwili wako siku ya leo kwa jina la Yesu.
The today, of your life, of your body, business, your marriage, healing, healing upon your body. Hey, name.
Hakuombewa,
He was not prayed to. He was not prayed to.
hakuombewa, hakuguzwa, hakupakwa mafuta.
He was not touched. He
Aliambiwa nenda, aliambiwa nenda, aliambiwa nenda.
said, go. He was said, go.
Kuna watu ambao leo wameambiwa njoo, wamekuja kanisani kama vile ulivyokuja.
Go. But today, go. They come to the church. Welcome.
Unapoyagusa maji, tabu zako zote, magonjwa yako yote, shida zako zote, masaibu yako yote yafutike kwa jina la Yesu na uwe mzima.
That is water. Was gone. Your sickness, your problem, disappointments are going to be Jesus' name, and you'll be alive.
Tuseme amen.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Panga hapa. Hallelujah.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Natangaza jambo jipya lifanyike maishani mwako leo.
Declare today a new to happen in your life.
Jambo lisilo la kawaida. Jambo ambalo hujatarajia. Jambo ambalo hujafikiria. Jambo ambalo hujatarajia.
But you don't plan.
Nasema leo lifanyike kwenye maisha yako.
I say today to happen in your life.
Mtu aseme amen.
Amen.
Bible inasema, Bible inasema, hallelujah.
The Bible says that. The Bible says that. Amen.
Huyu
This man,
Naamani, huyu Naamani alikuwa ameteseka kwa muda, akasikia habari za Meida
Naaman, this Naaman, he has suffered for a long time. He had a story. He had a story.
mjakazi.
A maid told him, you want to say this.
Nataka niseme hivi, yoyote anayekuja kwenye nyumba yako,
Everybody who comes into your house,
awe mgeni awe mfanyakazi, yoyote ajaye kwako anakuja na sababu.
a visitor or a maid, one who is at your home. Because of the process.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maid akaja.
Mfanyikazi akakuja.
Na huyu mfanyakazi hakuwa ameandikwa, alikuwa ametekwa.
This maid, he was not employed. He was snapped.
Wakati Wasiri walipiga Samaria, walitoka kule na Msamaria wakamfanya mjakazi.
When Syrians beat Samaria, they came with the Samaritan. They made him to be a worker.
Mtu aseme amen.
Amen.
Naomba pale unapofanya kazi uwe solution, uwe suluhisho, iwe ni sokoni, iwe ni ofisini, mahali unapofanya kazi, kuanzia leo Mungu aweke neema juu yako, ufanyike suluhu, uwe suluhisho kwa jina la Yesu.
I pray that where you work, it will be a solution. It will be a solution. To those markets, the office, where you are, from today, blessing upon you. It will be a solution. A solution. In the name of Jesus.
Biblia inasema kwamba akiwa pale akaanza kuongea habari za Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, habari za Mungu, Mungu wa Israeli, habari za nabii, nabii aliyoko Israeli.
The Bible says that when he was there, he started to speak good news of God, of Israel, God of Israel, God of Israel, God of Israel, God of Israel.
Akasema, wish huyu bwana wangu, huyu bwana wangu angeenda Samaria, angeenda Israeli.
He said, this is my son, this is my son. This is Samaria, Israel.
Haleluya.
Amen.
Ninapoongea kuhusu Israeli na Samaria, nachanganya watu, watu hawaelewi.
When you speak about Israel and Samaria, people are confused, they don't understand.
Bwana asifiwe.
Amen.
Capital city
Mji mkuu,
ya Yuda
the capital city of Judah
ni Jerusalem, na capital city ya Israel ni Samaria.
ni Yerusalemu. Mji mkuu wa Israeli it's Samaria.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nabii alikuwa anakaa Samaria.
So the prophet, he was sitting in Samaria.
Ni kama mtu kukaa Nairobi.
It's like someone sitting in Nairobi.
Hallelujah.
Amen.
Mede akaanza kuhubiri kwamba huko kwetu kuna nabii.
Someone preached the prophet of
Hallelujah. Wale wote ambao wamehubiri habari njema ya kanisa hili.
those of this church.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wamehubiri habari njema ya kanisa hili na habari njema za mtumishi wa Mungu, na kupitia kwa ujumbe zenu kuna watu wamekuja hapa wakapona.
The good news of this church, good news of the servant of God. And through your news, people came here and were healed.
Naomba Mungu awakumbuke na Mungu awatende mema.
I pray that God to remember you and do good.
Wale mmeleta watu, wengine wamefungwa, wengine wamefunguliwa, wengine wamefungwa, wengine ni wagonjwa wakiwa na shida mbalimbali, wakaingia hapa wakapona.
Those of people, others were others delivered, others life, others similar problem. They entered here, they healed.
Naomba Mungu, naomba Mungu akukumbuke, akutende jambo jema siku hii kwa jina la Yesu.
I pray that God to remember you, to do good things today in Jesus' name.
Biblia inasema hivi kwamba akaongea, zile habari zikamfikia Naamani, zikamfikia mke wa Naamani, zikamfikia Naamani.
The Bible says that he spoke, the good news reached Naaman. This was the wife of Naaman. He reached to Naaman.
Naamani akaja mpaka Samaria.
Naaman came to Samaria.
Alipofika akatuma Yordani.
When he reached, he sent to Jordan.
Alipojichovya mara 7 akapona.
When he entered Jordan 7 times, he was healed. I declare today, what you are going to take today is even the water.
Natangaza leo maji haya utakaso leo ni maji ya kawaida. Nataka kufanya hivi.
To do good.
Watu wataanza kusema huko healing, wataanza kusema kwamba huko healing, kanisa ya healing ina maji special ya pastor amefanya nini, ameweka.
You don't have
Sasa hayo ni maji sio yanatoka wapi? Sasa yanatumika. Hao ndio watu wananawa nao wanafanya nini? Nataka umwaga ya maji, alafu leta kibuyu cha kawaida, mwaga wakiona.
bring an ordinary jerrycan.
Bwana asifiwe. Alafu mwaga wakiona.
You when they are seeing.
Bwana asifiwe.
Demonstrate.
Na pia kwa sababu ya imani yako, maana
And because of your faith,
watu kwa jina la dini wameharibu, wamechafua kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo yanafanyika ya ajabu ajabu huku nje, si ni kweli?
amen.
Sio umesikia kwenye mitandao?
Amen. Yes.
Mimi nataka nifanye kile unaona, alafu nitayaombea.
Amen.
Alafu utayaguza utapona.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Chukua maji ya kawaida. Na kabla hujaweka, kuna glasi yangu pale. Kabla hujamimina, chukua glasi yangu pale. Nimiminie hayo maji. Ehe. Ongeza tu, nimiminie. Fanya haraka, hasa angalia. Anafanya kitu opposite. Wewe. Nisema ukikua ukue na nini pia? Ulikuwa kwenye ibada ya kwanza kweli? Hayo ni maji ya tap. Sawa sawa. Hayana kitu ndani. Si ni kweli? Hayana kitu. Umeona pastor anakunywa?
Yes.
Sasa nitayaombea alafu utanimwagia kwenye hizi besheni. Nitayaombea kwanza alafu utamwaga. Sawa sawa.
Amen.
Alafu tutaona kile itafanya. Sawa sawa.
Amen.
Kuna watu wamekuja hapa kwa one on one on Wednesday. Nikawamwagia maji, pepo likachipuka ndani. Kaanza kuongea, nikakemea na ukawa sawa. Simefanyika hivyo. Wiki hii nimeombea watu Wednesday. Kuna watu wamefunguliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja ana testimony ya ibada ya Wednesday hapa. Aha. Amen. Kuna watu pale nyuma. Amen. Kwanza wacha mama njoo. Wacha mama aje. Wacha mama.